Swadakta mtazamaji, hujambo na karibu sana katika makala mengine ya kipindi Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinakuletea wewe taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, shirika la WHO laonya kuhusu uwezekano wa chamko la nne la COVID-19 kutokana na aina mpya ya Omicron, huku nchi nyingi zikinakili ongezeko la maambukizi ya aina hiyo. Na nchi mbalimbali pia zaendeleza juhudi za utoaji chanjo dhidi ya COVID-19. Nitakujuza kuhusiana na China na Nicaragua ambazo zarejesha uhusiano wa kidiplomasia huku hatua hiyo ikisifiwa na pande zote. Ndio baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Taarifa hizo na nyingine lukuki katika kipindi Dunia Wiki Hii. Twende sawa hadi tamati. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka. Visa vya maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona ya Omicron vimeendelea kuripotiwa kwenye sehemu mbalimbali kote duniani.
Shirika la Afya Duniani WHO lilisema kuwa bara Afrika linakabiliwa na chamko la nne la janga la COVID-19 kutokana na aina mpya ya Omicron baada ya kunakili ongezeko kubwa la visa vipya vya maambukizi tangu mwezi Mei mwaka uliopita. Mkurugenzi wa shirika la WHO barani humo, Matshidiso Moeti, aliyasema hayo kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka na wanahabari jijini Brazzaville katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliko afisi ya WHO barani Afrika.
Africa is now officially in the fourth wave of the pandemic, which is partly due to the Omicron variant. There's been an 83% surge in new cases on the continent this week compared to the previous week. This is the fastest surge recorded since May last year.
Zaidi ya visa 2700 vya Omicron vimeripotiwa katika nchi 59 zikiwemo nchi 11 za Kiafrika zikiwa na asilimia 33 ya jumla ya visa hivyo. Idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 nchini Marekani imepita zaidi ya milioni 50 huku zaidi ya vifo 1797 vikiripotiwa kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini alipokea matibabu kwa dalili hafifu za COVID-19 baada ya kuthibitishwa kuwa na ugonjwa huo kwa mujibu wa taarifa rasmi. Ramaphosa amepata chanjo kamili dhidi ya ugonjwa huo. Na Pakistan ilithibitisha kisa cha kwanza cha maambukizi ya Omicron kusini ya nchi hiyo. Kuwait pia ilithibitisha kisa cha kwanza cha aina hiyo ambapo mwathiriwa alikuwa amepata dozi mbili za chanjo dhidi ya COVID-19. Na Slovenia ilithibitisha visa vinne vya kwanza vya maambukizi ya Omicron ambapo awali nchi hiyo ilikuwa imeathirika vibaya kutokana na COVID-19. Na Lebanon imethibitisha visa vinane vya maambukizi ya aina hiyo mpya. Ghana nayo imethibitisha zaidi ya visa 41 vya maambukizi ya aina hiyo mpya huku nchi hiyo ikitangaza vikwazo vikali zaidi vya kukabiliana na msambao wa virusi hivyo huku msimu wa sikukuu ukikaribia. Na Msumbiji imethibitisha takriban visa 19 vya Omicron huku wananchi wakihimizwa wapate chanjo na kutii kanuni za kuzuia msambao.
Pamoja na taarifa hiyo, nchi na maeneo mbalimbali yameendeleza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Zaidi ya watu bilioni 1.16 nchini China wamepata chanjo kamili dhidi ya COVID-19 kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Afya. Zaidi ya dozi bilioni 2.56 zimetolewa nchini humo. Na shehena ya chanjo dhidi ya COVID-19 zilizotolewa na serikali ya China iliwasilishwa nchini Afghanistan. Balozi wa China nchini humo Wang Yu alisema kuwa kwa vile hali ya kisiasa nchini Afghanistan imebadilika, China ilitangaza kwamba itatoa mchango wa dozi milioni 3 za chanjo na vifaa vingine vya kimatibabu kwa nchi hiyo. Na kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa nchini Marekani kilipendekeza kwamba watu wa umri wa miaka 16 na 17 wapate dozi ya tatu ya chanjo ya Pfizer BioNTech takriban miezi 6 baada ya kukamilisha dozi za kwanza. Na Msumbiji ilipokea shehena nyingine ya chanjo ya aina ya Sinopharm zilizotolewa na China ili kusaidia nchi hiyo kukabiliana na janga hilo. Na Ufilipino ilipokea shehena nyingine ya chanjo ya Sinovac zilizotolewa na serikali ya China kusaidia nchi hiyo kujiimarisha tena haraka kutokana na janga hilo. China imeendelea kuwasilisha chanjo nchini Ufilipino huku nchi hiyo ikiwa imetoa zaidi ya dozi milioni 97 za chanjo ambapo takriban watu milioni 38 wamepata chanjo kamili. Ufilipino imepokea zaidi ya dozi milioni 158.5 kutoka kwa kampuni mbalimbali huku China ikiwasilisha kiwango kikubwa kati ya hizo.
Na Lebanon ilitekeleza shughuli ya utoaji chanjo kwa siku 2 kwenye hospitali kote nchini humo ili kuimarisha shughuli hiyo kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi. Asilimia 39.3 ya watu wamepata dozi ya kwanza, asilimia 34.2 wamepata dozi ya pili. Asilimia 39.3 ya watu wamepata dozi ya kwanza, asilimia 34.2 dozi ya pili na asilimia 10.5 dozi ya tatu. Ana Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, alikariri kujitolea kwake kutii mkataba uliotiwa saini baina yake na Waziri Mkuu Abdallah Hamdok.
Al-Burhan aliyesema hayo alipohutubu wakati wa kuhitimishwa kwa mpango wa kila mwaka wa utoaji mafunzo kwa vitengo vya jeshi la Sudan mjini Shendi, kaskazini ya nchi hiyo, akikariri kwamba vikosi hivyo vimejitolea kulinda nchi hiyo. Alisema kwamba wamejitolea kuiunga mkono serikali ya mpito hadi uchaguzi utakapoandaliwa. Aliongeza kwamba kuna majukumu watakayoshirikiana kuyakamilisha na waziri mkuu, yakiwemo kuhakikisha maisha bora kwa raia, kuwalinda na kutekeleza juhudi za kuleta amani ya kudumu. Alielezea kwamba mafunzo hayo ni msingi wa wanajeshi kutekeleza majukumu yao na pia kufanya mazoezi ya kukabiliana na hali yoyote ya utovu wa usalama. Alisema kuwa huwa yanafanyika kila mwaka na kuwa katika miaka hiyo 60 ya uhuru, nchi hiyo imefanikiwa kulinda uhuru na mipaka yake. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Nicaragua ilitangaza kwamba imevunja uhusiano wa kidiplomasia na eneo la Taiwan na kurejesha uhusiano huo na China.
Kwenye tangazo, wizara hiyo ilisema kuwa serikali ya Jamhuri ya Nicaragua imetangaza kwamba duniani kuna nchi moja pekee ya China na kwamba Jamhuri ya Watu wa China ndiyo serikali pekee halali inayowakilisha China na kwamba Taiwan ni sehemu isiyoweza kutengwa ya eneo la China.
Should consolidate the political foundation of one China.
Na msemaji wa Wizara ya Halmashauri ya Nchi za Kigeni wa China alisema kuwa nchi hiyo inafurahia uamuzi wa serikali ya Nicaragua wa kutambua na kuazimia kutii kanuni ya nchi moja ya China na kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan na kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Jamhuri ya Watu wa China.
The Sandinista National Liberation Front.
Na afisa mmoja wa Nicaragua alisifu kurejelewa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hiyo na China. Nchi hizo mbili zilitia saini taarifa ya pamoja kuhusu kurejelewa kwa uhusiano baina yazo. Wakati huo huo, wanahabari kadhaa wa shirika la Xinhua waliwasili nchini Nicaragua mara tu baada ya uhusiano wa kidiplomasia kurejeshwa baina ya nchi hizo mbili. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Tuelekee huko Misri. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri, Sameh Shukri, alishauriana na mwenzake wa Israel Yair Lapid jijini Cairo, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri.
Kwenye mkutano huo, maafisa hao wawili walishauriana kuhusu uhusiano baina ya nchi hizo mbili na masuala ya kanda hiyo na kimataifa yanayozihusu nchi hizo. Waziri huyo wa Misri alisema kuwa lengo kuu ni kuafikia usalama wa udhabiti wa kudumu katika kanda hiyo. Naye Lapid kwenye ukurasa wake wa Twitter alisema alibainisha maono yake kuhusu uchumi wenye amani huko Gaza na hatua zilizochukuliwa na serikali ya Israel kuhusiana na suala la Wapalestina. Wakati wa mashauriano hayo, Lapid alirejesha vifaa 95 vya kale vilivyoporwa kutoka Misri ambavyo vilinaswa nchini Israel. Lapid pia alishauriana na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, jina langu ni Fanuel Werunga.
Mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange atahamishwa nchini Marekani kukabiliwa na mashtaka ya ujasusi kwa mujibu wa mahakama ya kifalme jijini London, Uingereza, huku asasi hiyo ikibatilisha uamuzi wa mahakama ya chini uliotolewa mapema mwaka huu.
Assange mwenye umri wa miaka 50 anasakwa na Marekani kwa madai ya kufichua habari kuhusu ulinzi wa kitaifa kufuatia chapisho la WikiLeaks la maelfu ya hati za kijeshi zilizohusiana na vita nchini Afghanistan na Iraq mwongo mmoja uliopita. Assange alikuwa amezuiliwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Belmarsh kusini ya London tangu mwaka 2019.
Mnamo mwezi Januari, mahakama moja ya chini ilipinga ombi la Marekani la kumhamishia Assange nchini humo kutokana na wasiwasi kuhusiana na afya yake ya kiakili, ikisema kuwa masharti makali kwenye magereza ya Marekani huenda yakamfanya atake kujitoa uhai. Mawakili wa Marekani walisema kuwa Assange ataruhusiwa kuhamishiwa nchini mwake Australia kuhudumu gerezani kifungo atakachohukumiwa. Majaji waliagiza kwamba ni sharti kesi hiyo irejeshwe kwenye mahakama ya hakimu ya Westminster ili jaji awasilishe rasmi kwa waziri wa masuala ya kitaifa wa Uingereza Priti Patel, ambaye husimamia utekelezaji sheria nchini humo na ambaye atatoa uamuzi wa mwisho kuhusu iwapo Assange atahamishiwa nchini Marekani. Hata hivyo, mawakili wa Assange walisema watawasilisha rufaa kwenye mahakama ya juu ya Uingereza. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na yamkini vimbunga 30 vilikumba majimbo sita katika maeneo ya kati nchini Marekani yakiwemo Arkansas, Mississippi, Illinois, Kentucky, Tennessee, hali kadhalika Missouri.
Kiwanda kimoja cha kutengeneza mishumaa huko Kentucky kiliharibiwa kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari. Gavana wa jimbo hilo Andy Beshear alisema kuwa kulikuwa na watu 110 ndani ya kiwanda hicho wakati wa mkasa huo. Beshear alitangaza hali ya dharura kwenye eneo hilo. Vimbunga pia vilikumba makazi ya wazee huko Arkansas na kubomoa paa ya ghala moja huko Amazon katika jimbo la Illinois. Makao mengine ya wazee na kituo cha zimamoto viliharibiwa huko Truman, Tennessee. Kimbunga kibaya zaidi kilikumba eneo la kaskazini mashariki ya Arkansas na kusalia ardhini kwa umbali wa takriban maili 223 huko Kentucky, hiki kikiwa kimbunga kirefu zaidi kuwahi kuripotiwa katika historia ya nchi hiyo. Yamkini watu 331,549 katika majimbo manne waliachwa bila umeme. Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini Marekani ilionya kwamba takriban watu milioni 25 walikabiliwa na tishio kutokana na vimbunga vikubwa zaidi.
Basi kwa taarifa hiyo, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Mtazamaji, wewe usiende mbali, manake nikirejea katika awamu ya pili ninazo taarifa nyingine kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Hii unaitizama ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii kinachoandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu katika awamu ya pili. Nchini Libya, serikali ya Libya ilisema itawakabidhi mamlaka wale watakaochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuandaliwa tarehe 24 mwezi huu.
Kaimu Waziri Mkuu wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa Ramadhan Abu Jana aliwaarifu wanahabari kwamba serikali hiyo imefadhili Tume Kuu ya Taifa ya Uchaguzi ili iandae uchaguzi huru na wa haki. Abu Jana alithibitisha kwamba serikali imeazimia kuandaa uchaguzi huo kwa wakati ufaao. Waziri wa Masuala ya Kitaifa Khalid Mazen alisema kuwa serikali inaandaa hatua ijayo ya uchaguzi. Waziri wa Haki Halima Ibrahim Abdul Rahman alikariri uadilifu wa mfumo wa idara ya mahakama nchini humo, akisema wako tayari kufuatilia mchakato wa uchaguzi. Zaidi ya wapiga kura milioni 2.8 wamesajiliwa nchini humo na wanatarajiwa kumchagua rais kama sehemu ya mpango ulioratibiwa na Baraza la Mashauriano wa Kisiasa nchini Libya lililoanzishwa na Umoja wa Mataifa. Uchaguzi wa ubunge ambao awali ulifaa kuandaliwa tarehe 24 mwezi huu uliahirishwa hadi mwezi ujao. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Mashauriano yanayonuiwa kuleta maafikiano kuhusu hali ya kinyuklia nchini Iran yaliandaliwa jijini Vienna huko Austria.
Hiyo ni awamu ya saba ya mashauriano kuhusu mkataba wa kinuklia wa Iran unaojadiliwa na maafisa wa Muungano wa Ulaya na China, Ufaransa, Ujerumani, Urusi, Uingereza na Iran. Lengo la mkataba huo ni kurejesha maafikiano ya kinuklia ya mwaka 2015 ambayo Marekani ilijiondoa kutoka kwayo mwaka wa 2018 chini ya utawala wa Trump na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Iran ilijibu kwa kukoma taratibu kutekeleza baadhi ya kanuni za mkataba huo tangu mwezi Mei mwaka 2019. Awamu hiyo ya saba iliandaliwa kwa siku 5 kuanzia tarehe 29 mwezi uliopita, ambapo Iran iliwasilisha rasimu za mapendekezo kuhusu mkataba wa kinuklia mwaka 2015 utakaorejeshwa. Hata hivyo, Wajumbe wakuu kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani mnamo tarehe 3 mwezi huu waliibua wasiwasi baada ya kuchanganua marekebisho yanayopendekezwa na Iran kwenye mkataba uliojadiliwa kwa awamu 6 za awali. Fanuel Werunga kiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Shinikizo kwa mifumo ikolojia ya majini na nchi kavu katika kiwango cha kimataifa zimekithiri zaidi, hali ambayo huenda ikatatiza juhudi za kulisha watu duniani kufikia mwaka 2050 kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa.
Ripoti hiyo kwa jina Hali ya Rasilimali za Nchi Kavu na Maji kwa Chakula na Kilimo iliyozinduliwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo duniani jijini Roma mwaka 2021 ilisema kuwa asilimia 33 ya udongo humu duniani imeharibiwa. Ilisema kuwa ingawa matumizi ya rasilimali hiyo yanaongezeka, uharibifu wa udongo pia unakithiri, huku ardhi mpya ya kutumiwa kwa uzalishaji wa kilimo ikipungua. Ilisema kuwa athari za mabadiliko ya hali ya anga na kuharibiwa kwa mfumo ikolojia zitatatiza mifumo ya uzalishaji chakula. Mkurugenzi mkuu wa shirika la FAO Qu Dongyu alisema kuwa hali ya kuwepo kwa chakula cha kutosha katika nyakati za baadaye itategemea kulinda rasilimali za ardhi, udongo na maji. Haya yanajiri huku idadi ya watu duniani ikitarajiwa kufikia watu bilioni 9.7 ifikapo mwaka 2050. Shirika la FAO lilikadiria kwamba kufikia mwaka 2050 sekta ya kilimo itahitaji takriban asilimia 50 zaidi ya chakula zaidi, malisho zaidi ya mifugo na mafuta yanayotokana na mimea ikilinganishwa na mwaka 2012 ili kutimiza mahitaji duniani. Lilisema kuwa lengo hilo huenda lisitimie iwapo ardhi zaidi ya uzalishaji wa chakula haitapatikana. Akizindua ripoti hiyo, Qu alielezea kwamba kungali na fursa ya kushughulikia changamoto hiyo. Ripoti hiyo ilisema kuwa shughuli endelevu za kilimo huenda zikafanikisha kuimarishwa kwa hali ya ardhi, udongo na maji na kuleta manufaa ya mfumo ikolojia na kupunguza utoaji gesi ya carbon kutoka ardhini. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Kikao cha 9 cha kongamano la nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya ufisadi kiliandaliwa jijini Sharm el Sheikh nchini Misri.
Kikao hicho kilihudhuriwa na zaidi ya washirika 2000 wa serikali, mashirika ya kanda na yale ya kiserikali, mashirika ya kijamii, wasomi na sekta ya kibinafsi waliohudhuria moja kwa moja au kwa njia ya video. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia kwenye ujumbe wa video alisema kuwa kukabiliana na ufisadi ni muhimu katika kulinda haki za binadamu, kuimarisha uwajibikaji wa kidemokrasia na kuhakikisha maendeleo jumlishi na endelevu. Guterres alisema kuwa kongamano hilo ni fursa muhimu katika kuchukua hatua za kimataifa za kukabiliana na ufisadi ambao umekuwa changamoto kubwa kwa baadhi ya jamii na kwamba uovu huo umekithiri wakati huu wa janga la korona. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Misri Mostafa Madbouly alitaja kongamano hilo kuwa fursa muhimu zaidi ya kubadilishana ujuzi na mbinu za kukabiliana na ufisadi. Alisema kuwa Misri hutekeleza sera ya kuimarisha hali ya maisha na mfumo wa dijitali kama njia mbili za kukabiliana na ufisadi ambao ni kikwazo kikubwa katika kuafikia maendeleo endelevu. Vilevile alisema kuwa ufisadi huzidisha viwango vya umaskini na kudidimiza imani katika taasisi za umma na haki za binadamu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na nchini Tanzania, bara ya Tanzania iliadhimisha miaka 60 ya uhuru kwa mbwembwe, huku viongozi au wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali za kigeni wakihudhuria sherehe hizo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Viongozi au wawakilishi wa kigeni kutoka nchini Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi, Komoro, Msumbiji, DRC, Eswatini, Oman na Malawi miongoni mwa nchi nyingine na Muungano wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki walihudhuria sherehe hizo za kufana kwenye uwanja wa Uhuru katika jiji la kibiashara Dar es Salaam.
Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, aliye pia amiri jeshi mkuu wa vikosi vya kijeshi nchini humo, alikagua gwaride la heshima lililoandaliwa na vikosi vya jeshi vya nchi hiyo, huduma ya kitaifa, maafisa wa polisi, idara ya magereza na huduma za uhamiaji. Kwenye hotuba yake kwa taifa wakati wa maadhimisho hayo, Rais Hassan aliwahimiza raia wa nchi hiyo kuendelea kuilinda nchi hiyo kwa kudumisha amani, umoja na uwiano. Alisema kuwa katika miaka hiyo 60 ya uhuru, nchi hiyo imefanikiwa kulinda uhuru na mipaka yake. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na mpaka hapo basi mimi nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la utangazaji la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.